Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana jamani, kwenye hii picha ambayo mamake Hamisa Mobetto aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa ameshikwa mkono na bwana yake. Na watu wanasema bwana huyu jamani kijana. Sasa mamake Hamisa akaandika tu kwamba miss you honey, alafu akaweka emoji ya love na kutaka kulia. Kila mmoja hapa amezungumza lake. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema jamani, mtu mzima huyu anafanya mambo gani haya ya kitoto kabisa. Huyu akaja akasema huyu ana utu uzima gani? Si ni kama tu Zari Boss Lady. Huyu akasema kwamba we koma, Zari Boss Lady kaolewa, yule ni mme wake. Mbona hutoi mfano kwa Esha Buheti au Tabu Mtingita? Huyu akaja akasema kwamba nyie si ndo mlikuwa mnamtukana na kumcheka Zari Boss Lady miaka yote kwamba kaolewa na Kibenten. Sasa mtukaneni na nyanya wenu. Anasema au ndo mkuki kwa nguruwe. Huyu akasema kwamba walikuwa wanamcheka Zari Boss Lady wakati mama zao na dada zao ndio wale wale wanatoka na vibenten. Huyu akaja akasema kwamba ndo nataka nione ile nguvu aliyoiweka kumtukana Zari Boss Lady. Waiweke pia kwa huyu mama pia badala ya kujaribu kujustify kupitia jina lake. Huyu akaja akasema kwamba ile nguvu mliomtukania Zari Boss Lady kwa kuolewa na kijana leo hawana. Leo wanataka nyanya wao, leo wanatetea nyanya wao mwenye hadi wejukuu kutoka na kibenteni mdogo mwenye umri kama mwanae. Huyu akaja akasema jamani, tuko busy sana kuombea nchi mtandaoni. Huyu akaja akasema kwamba we mzima kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba kulikuwa na haja gani kumalizia na neno mtandaoni. Huyu akasema kwamba wangapi tumeenda kwenye Instagram story ya mama ili kuona kuna nini ili kuhakiki. Huyu akaja akasema kwamba du, hata mimi nimeenda kuhakiki. Kwa sababu kwamba nilijua tu kulikuwa na kitu nyuma ya kupunguza ule mwili. Anasema angekuwa mama Dangote hapo angechambwa mpaka basi. Huyu akasema kwamba angekuwa na Zari Boss Lady ndo angeoga matusi kama yote. Anasema siwaone kabisa wale watukanaji wao wakimtukana mama yao. Anasema ndio wajue kwamba mapenzi hayanaga umri jamani. Huyu akaja akasema anasemaje? Simama mtu mzima jamani huyo, kwani hatakiwi kupenda jamani. Anasema ila ndo hivyo kwamba ila ndo apende kibenten, mapenzi hayachague bwana we. Huyu akaja akasema kwamba mikono haidanganyi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo dada yetu bi harusi anamuita huyu kaka au baba. Yes, huyu hapa anasema kwamba Hamisa anamuita huyu jamaa kaka au baba. Sasa hayo ni mambo ya ndani zaidi. Kwa sababu kwamba Mama Mobetto kushare na Jessica, kwamba kushare na Jessica Kikumbe. Huyu akaja akasema we acha kumbe ndo kwamba wewe acha kumbe Jessica ndo alimuiba. Huyu akaja akasema Jessica ndo mwenye mume. Anasema kwamba na mama ndo mwizi. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mbona mkono wa under 18? Anasema mpigieni simu Gwajima. Huyu akaja akasema jamani Anjari. Anasema kwamba ni uvivu wa kufanya kazi. Huyu akasema kwamba huyu Anjari nani? Huyu akasema pia kwamba nitakubutua au umenishinda tabia. Huyu akasema kwamba tulale jamani, tuna kwamba hatuwezi kulala kwa sasa kwa sababu hatuna undugu na serikali. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa kijana fanya mambo yako yote umalize. Jamani kuna umri ukifika mengine yanatakiwa yakupite. Huyu akasema pia kwamba huu mkono sio wa shemeji kabisa. Anasema hapa tumepigwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mkono wa mtoto mdogo. Huyu akasema kwamba wewe zua tu, anasema sisi tupo macho. Kwa sababu kwamba mwacheni mama wa watu jamani. Anasema kwamba kwani inahusu. Huyu akasema kwamba shida ukiwa mbea hata hauwezi kuvumilia. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna roho kongwe. Wacha ale raha za dunia. Huyu akasema kwamba kwa hiyo mtu jamani asinjoi. Hivi mnajua utamu wa ile kitu hainaga mzee wala kijana. Enjoy mama. Mtu unatamani kusema usiyazue, ila mama zetu wenyewe wanaposti bwana we yazue tu. Anasema si ametaka mwenyewe.
Huyu akaja akasema pia kwamba sasa mnazua kitu alichoposti ni kuzua au shamba, hebu mwacheni watu, hebu acheni watu waishi maisha yao bwana. Anasema kwamba kwani ni wafu wasiwe na mahusiano. Na huyu akaja akasema hapo sasa, kwani mama kafanyaje? Kafanya kitu gani kibaya hapo? Huyu akaja akasema kwamba mimi nilikuwa najiuliza kwa nini anajikondesha, maana hapa sasa ndo nishapata jibu. Anasema ako na white people. Huyu akaja akasema mtu mzima kuzini ina raha gani jamani? Hebu acheni kutetea ujinga. Huyu akaja akasema kwamba wapi maandiko yanasema mtu mzima kuzini ina raha gani? Anasema dhinaa ni dhinaa tu, uwe mtu mzima au kijana, dhambi iko pale pale. Huyu akaja akasema dhinaa ni zinaa tu. Eti dhinaa. Baizo alikuwa anamaanisha zinaa. Kwa sababu kwamba kwa kweli mama zetu wenyewe viranga vipo kwenye paji la uso. Anasema kwamba du, wacha wakina Juma Lokole wayazue kila siku. Mtu mzima anachambia uji. Ai, kwamba mtu mzima anachambia uji. Hebu acheni ushamba bwana wa kuwapangia watu jinsi ya kuishi. Kwa sababu kwamba aibu naona mimi jamani, mbona huyu mama jamani anataka kuchafua brand ya mwanae? Yakaja akasema kwani yeye ndio wa kwanza? Kwa sababu kwamba kama yeye sio wa kwanza ndo anapata uhalali wa kutembea na vibenteni au? Anasema sijaelewa swali lako. Kwa sababu kwamba huyo Juma Lokole ndo mkosa adabu. Mama Mobeto sio mzee wa kukosa mahusiano mengine. Ajifunze kuyaacha. Huyo mama ni kama dada yake mkubwa au mama yake mdogo. So inawezekana Juma Lokole naye pia akamchamba huko kwa hizi picha. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema umbea tu jamani ndo utakao waua nyie. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba atakuwa kafa kishujaa aliyekufa kisa umbea. Huyu akaja akasema pia kwamba wamama wengine jamani ni wahovyo kabisa. Kwa sababu kwamba mama kwani kawaje? Yakasema kwamba kafanya nini cha ajabu? Kwa sababu kwamba wewe huoni kama ni cha hovyo, kwani huwezi kufanya kwa kujificha, mbona utoto?